Siku ya leo Jokate Mwegelo ametambulisha kundi jipya la Samia Queens linaloundwa na wasanii wa kike kutoka nchini Tanzania ambao wanamsupport Rais Samia. And of course tayari hii leo amekushatambulisha wimbo wao ambao wameutunga special kabisa kwa ajili ya Rais Samia. Lakini hiyo sio habari kubwa. Habari kubwa ni jinsi ambavyo wasanii hawa walikuwa wamedrip, au sio bana? Dressing code zao zilikuwa ni kali kinoma noma. Of course tunafahamu hii ni shughuli official kabisa ya chama, so ilikuwa ikiwahitaji wasanii wote waje wakiwa wamevaa official bila kusahau rangi za Chama cha Mapinduzi. I say noma sana. Sasa this time tutahesabu listi ya wasanii ambao walikuwa wamependeza zaidi katika shughuli hiyo. Tutaanza namba 1 mpaka namba 10. Okay? Yes, bila kupoteza time tufungue listi, tuanze na namba 1, na huyu bwana si mwingine ni Official Zuchu. Of course hatujampendelea kabisa kuwepo katika nafasi ya kwanza kwa sababu wewe mwenyewe pia unaweza ukajudge kwa sababu unaona, au sio? Noma sana. Of course Zuchu amependeza kinoma katika event hiyo, na hivi ndivyo ambavyo alikuwa amechagua kuvaa, ila akaongeza pia na coat la kijani hapo. So color code yake ilikuwa ni kijani, nyeupe, nyeusi na njano, lakini bado akawa amependeza kinoma. Wewe unampa max ngapi Zuchu kwa jinsi ambavyo alikuwa amependeza katika event hiyo? Lakini kitu kizuri zaidi ambacho watu wengi nimeona wamependa na comments zimekuwa ni nyingi, maua ni mengi sana, ni namna ambavyo Zuchu na Nandy walikuwa wamekubaliana katika event hiyo. Okay? Yes, yani Zuchu na Nandy waliweka tofauti zao pembeni kabisa, na hiki ni kitu ambacho hata Jokate mwenyewe amejivunia sana, akisema kwamba ni kwa mara ya kwanza wasanii wakubwa wa kike wameweka tofauti zao pembeni, wamekuwa pamoja, hatujaona tofauti yoyote ile, kwa sababu tunafahamu watu wengi walikuwa wakidhani kwamba wawili hawa wana beef na nini, lakini kwa hiki ambacho kimetokea hii leo, I think wewe mwenyewe umejionea katika video hii. Of course inaonyesha kabisa mastaa hawa kwa sasa hawana shida yoyote ile. Okay, so hiyo ni namba 1. Basi namba 2 haiwezi kwenda mbali zaidi, au sio? Namba 2 ni Nandy mwenyewe ambaye naye pia of course amependeza sana. So I think kwenye video hii utakuwa unamuona vizuri na kwa ukaribu zaidi jinsi ambavyo naye pia alikuwa amedrip. Yeye amechagua kuvaa rangi mbili tu, kijani na nyeusi. Okay, simple kabisa. So nimependa sana namna ambavyo amejidesign suruali yake safi sana, lakini pia hicho kikoti hapo juu kimemtoa kinoma noma. Je, una maoni gani pia kuhusiana na Nandy jinsi ambavyo alikuwa amevaa? Ama Nandy angekuwa namba 1, Zuchu namba 2? Okay, tuambie hapo kwenye comment, au sio bana? Okay, hiyo ni namba 2. Na namba 3 ni Yammy. Of course Yammy pia ni moja kati ya wasanii ambao sauti yake imesikika katika ngoma hiyo, na naye pia aliamua kuvaa kala hiyo hapo, ni njano fulani hivi ambayo imepauka, yani yellow fulani ambayo inaelekea kwenye green. So huyo ndo Yammy ambaye naye pia of course alikuwa ni simple tu, lakini kapendeza sana, au sio? Hebu tupe comment yako pia kuhusiana na hiyo dressing code ya bibie Nandy. Lakini in short, ni pia ni moja kati ya warembo ambao wamependeza, au sio? Lakini namba 4 ni shemeji yetu bana, yo Zailisa. Ya hakuonekana sana kwa sababu yeye sio msanii, lakini alienda akiwa ni kama moja ya walengwa ama wahusika wa hilo tukio, kwa sababu yeye ni mwanamke na hii kitu imefanyika kuelekea siku ya wanawake duniani, so ilikuwa ni lazima pia atoe support. Yeye kaamua kutumia kitenge cha Chama cha Mapinduzi kushona kigauni hiki simple kabisa, lakini kimempendeza sana. So unaweza ukatazama vizuri japo anavyoingia pia. Hii video ilitrend sana baada ya kunusurika kula mweleka hapo, lakini video hii imepostiwa na TV yao, yani Manara TV. So I don't know why editor ama huyu content account manager aliamua kuipeleka hewani hivyo, maybe alihitaji tension. Anyway, hiyo ni namba 4, lakini namba 5 ni Abigail bwana, last born wetu noma sana. So Abby Chams huyu hapa, naye pia ni mmoja kati ya warembo ambao walipendeza sana kinoma noma. So I think unamuona, au sio? Yeye pia alichagua kuwa stylish kwa kuwa yeye ni binti mdogo kabisa, basi hakutaka mambo ya kuja kuvaa kama mzee na nini, kwa nini iwe hivyo bwana eh? Lakini pia alipata nafasi ya kuperform. Hebu tuone performance yake, so tunaweza tukaona vizuri kabisa kodi yake ambayo alikuwa amechagua kuivaa. Huyo hapo Abby Chams, au sio? Okay, noma sana. Je, unamwonaje Abby Chams pia kwa upande wa mavazi yake, amependeza au amezingua? Lakini kitu alichokifanya designer wake mi nimekipenda. Je, vipi kwa upande wako? Tupe comment yako. Lakini hiyo ni namba 5, sio bana? Namba 6 ni mrembo Z Cute. Of course Z Cute huyu yeye alikuwa ni video vixen back in days, lakini kwa sasa Z ameamua kuingia moja kwa moja katika muziki, au sio? So ni pia ni msanii, ndio maana pia amehusika katika ngoma hii. Huyo hapo yeye ameamua kuvaa green full juu mpaka chini, lakini amevaa high heels nyeusi hapo chini. So ni pia mmoja kati ya warembo waliopendeza, au sio? Okay. Lakini namba 7 ni Lulu Diva. Yo, Lulu Diva naye pia aliibuka kipande kile. Yes, huyu hapa, na hii ni video ambayo inamuonesha akiwa anawasili, anatia team. Yeye kaamua kuvaa yellow full, lakini hapo ndani kidogo kavaa black pamoja na chini viatu ni vyeusi. So ni pia amependeza. Uzuri wa rangi za Chama cha Mapinduzi ni rangi ambazo zinawaka sana, so of course hazihitaji ufundi mwingi ili upendeze, au sio bana? Unaweza ukawa simple tu lakini ukapendeza. Hii suti Lulu Diva imemkaa vizuri kabisa. Lakini namba 8 ni Shishi Baby. Yo, Shilole naye pia aliibuka kipande kile, lakini hapa alikuwa yuko Shishi Food tayari kabisa kwa ajili ya kung'oa kuelekea pande za Temeke katika ishu ile bana, au sio? So yeye aliamua kuvaa gauni hilo hapo. Huyu ni bi mkubwa, au sio? So kwake ilikuwa ni mtoko fulani hivyo wa kibi mkubwa. So mimi nimekubali kwa namna fulani, ama unaonaje? Ila namba 9 hapa kidogo mi kwangu nilikuwa na mashaka bana. Namba 9 ni dada yetu bana, au sio? Maua Sama. Huyu yeye aliamua kuvaa suti, lakini suti yake kuna namna fulani hivi mimi sijaielewa. Sijui wewe kwa upande wako una maoni gani kuhusiana na suti hii? Hebu acha tumwangalie bwana. Maua ni huyu hapa ambaye naye pia yupo katika ngoma hiyo, na hapo alikuwa akiperform. Yeye kavaa suti juu mpaka chini, ila design ya suti yake ndio da. Hapana, kwa kweli. Sijui kwa upande wako wewe unaionaje, ila mimi kwa upande wangu naona haijamkaa vizuri kabisa. Okay, yes. So hiyo ni namba 9. Namba 10 na ya mwisho ni Queen Darleen ambaye naye pia of course alikuwa na mambo mengi sana, harakati zilikuwa ni nyingi kinoma noma pande zile, lakini Queen Darleen naye pia ni moja kati ya mastaa ambao by the way mimi sioni kama kodi yake ilikuwa imemtoa kivile, kwa sababu hawa ambao wanaonekana hawajapendeza wengi wao walikuwa ni wale ambao wamechagua kodi ya black, na huyu ni Queen Darleen ambaye naye pia amevaa nyeusi. Yani kwake rangi ambayo ilikuwa imetawala ni black, licha ya color code kuwa kijani, aliweka kijani hapo kwenye coat tu, au sio? So lakini safi, sio mbaya bwana. Yupo katika hii list na ndo ambaye ametuhitimishia. So hiyo ndo list yetu bwana ya mastaa 10 kutoka Bongo, mastaa kike hawa ambao wamependeza sana katika ile event ya uzinduzi wa ngoma ya Samia Queens. Of course ngoma ni kali sana, hatuwezi tukuipiga kwa sababu ya copyright issues, lakini unaweza ukapita pale mjini YouTube na ukaenjoy sana, au sio? So ni time ya wewe kwenda YouTube sasa ukaenjoy ngoma hiyo. Yeah, Noma sana. Usiache kusubscribe ili uzidi kuwa updated zaidi na stori zote za Bongo. Chao.